Kama ofisi huwa hatukosi kuwa na changamoto katika utekelezaji wa majukumu yetu, na kama nilivyosema, ofisi hii tangu kuanzishwa kwake imeanzishwa mwaka 2018, kwa unaweza kukuta mpaka sasa ni kama ina miaka miwili. Kwa hiyo kama ofisi mpya unakuta inakuwa na mahitaji mengi, rasilimali watu, vitendea kazi na mambo kadha wa kadha. Sasa mara baada ya kuanzishwa kwa hii ofisi, pamoja na bajeti ambayo inatolewa na serikali, lakini tuliendelea kujiongeza kuwasiliana na taasisi za umma ikiwemo National Housing Corporation, kuwaelezea changamoto tulizonazo, lakini ni namna gani na wao wanaweza wakashiriki katika kutatua changamoto tulizonazo. Kwa hiyo tuliwapelekea barua basically na tukiwaomba kama wanaweza katupa msaada wa aina yoyote ili kupunguza baadhi ya changamoto tulizonazo. Na baadhi ya changamoto hizo tulizozitaja zilikuwa ni vitendea kazi na hasa kompyuta mpakato. Toa kwa ofisi yenu, kwa sababu hii ni ofisi yenu ambayo inashiriki katika kuhakikisha kwamba shirika linabaki salama, hakuna watu ambao wanakuwa wanalihujumu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 kwa msaada mlioutoa, lakini vile vile mwaka huu tuna jukumu la uchaguzi, na uchaguzi huwa unapelekea uwepo wa mashauri mbalimbali ya kupinga matokeo ya uchaguzi katika kata, majimbo, lakini kuna uchaguzi wa rais vile vile. Kama nilivyosema ni kwamba tunatarajia kuwa na mashauri mengi. Kwa hiyo jukumu lile tulilokuwa nao la kawaida mwaka huu linaenda kuongezeka zaidi kutokana na mashauri hayo yatakayotokana na uchaguzi wa madiwani na wabunge. Kwa hiyo pale ambapo tena mtaguswa, ndugu zanguni, tuwaombe muendelee kuisaidia hii ofisi. Ni ofisi ya kwenu, ni ofisi yetu sisi sote.
Naitwa Muungano Saguya, ni meneja wa huduma kwa jamii wa Shirika la Nyumba la Taifa. Sisi katika Shirika la Nyumba la Taifa tumekuwa tukitoa misaada kwa huduma kwa jamii kama ambavyo sera yetu inatuelekeza, ikiwa ni kurejesha faida kidogo kwa jamii ambayo inatuunga mkono kwenye shughuli zetu za tunazofanya za kibiashara. Lakini ofisi hii ya Wakili Mkuu wa Serikali ni ofisi nyeti na inayoshughulikia mashauri mbalimbali yanayoihusu serikali ndani na nje ya Tanzania. Na mashauri hayo yakifanywa vizuri na ofisi hii yanaweza kusaidia kuokoa fedha nyingi sana za serikali, fedha ambazo baadaye zinaweza zikapelekwa kuhudumia huduma mbalimbali za jamii na serikali kuweza kufanya shughuli kubwa kama tunazofanya sasa hivi za ujenzi wa SGR na ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo linataraji kutupatia umeme wa uhakika kabisa wa megawatt karibu 2115. Sasa baada kuona kwamba ofisi hii kwanza ni ofisi changa ambayo imeundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2018, tukasema kwamba ni vizuri tuweze kuipatia uwezo wa vitendea kazi, na hivi leo tumekuja hapa na vitendea kazi ya laptops kama 5 hivi zenye thamani ya takriban shilingi milioni 7.5. Tumeleta ya huu msaada kama awamu tu ya kwanza, na tutaendelea kuisaidia ofisi hii ambayo inafanya kazi kubwa sana ya kuisaidia serikali mashauri mbalimbali na kuokoa fedha nyingi za serikali. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa lengo hilo tu la kuisaidia kutoa msaada huo kidogo.